Nitakuwa naishi katika harakati za kusaidia wanadamu na si kuharibu maisha yao.
Hivyo huoni kama watangaza vita na sisi? Je, utaiweza?
Vita, mimi nimeumbwa kwa ajili ya kupambana, na ndio maana nikawa mwanaume. Mpaka umri unanikuta huu, nimekumbana na vitu vikubwa zaidi ya hiko unachokizungumzia. Kama mmeandaa vita mpango kazi, basi vianze kati ya Irani na Marekani, ndio mtajua moto wangu.
Sawa.
NZOTA, oh, NZOTA, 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 ah, NZOTA.
Mheshimiwa. Mheshimiwa, mheshimiwa.
Afande huyo.
Samahani kwa usumbufu mheshimiwa.
Ah, usijali, usijali. Karibu sana.
Sasa mheshimiwa, hivi una taarifa yote inahusu mzee Mzoo?
Taarifa ya mzee Mzoo ninayo. Sema sina ile taarifa ya ndani. Nasikia tu kuna mzee yupo anatibu tibu tu hapa, lakini yani taarifa naye kabisa kabisa sina.
Mheshimiwa bwana, mimi mtu anayetibu. Huyo mzee bwana sio mganga, ni tapeli. Tena tapeli. Hivi ninavyokuambia sasa hivi kuna wagonjwa takriban watatu wamepelekwa na kutibiwa kwake wamekufa. Ajifanya mganga na anapelekwa pale na malazi yao, kutibu hawezi, watu wanafariki. Taarifa hauna mheshimiwa.
Subiri. Unasema kuna watu hawa wamekufa kwenye kijiji hichi hichi.
Tayari vile mundu.
Mimi kama mwenyekiti sina taarifa yoyote.
Hai.
Kweli inawezekanaje hiyo?
Yule gwiji ni mchawi. Sio, unanielewa mheshimiwa?
Kwa hiyo huyo mzee Mzoo yeye kazi yake ni kutibu au kuharibu au kufanya maangamizi kabisa kwa kijiji changu. Yaani ina maana hata kibali huyo hana.
Kuna jambo lingine hapo lipo nilisahau kidogo. Kuna kijana kaja kutoka mjini. Kuna kijana kutoka mjini kaja kutoka mjini. Unaona bwana? Kaja mzima mzuri, mtoto wa watu fresh, sharubaro wa maana. Kenda kutibiwa. Cha ajabu baada akapone, mtoto watu sasa hivi chizi kwa mtaani mnapita na kibuta na kimbia kimbia kama Mungu. Usipoangalia mheshimiwa, angalia upande wako. Kwa sababu wewe mwakani unagombea. Hofu yangu mimi, wananchi watakuwa hawakuchagui kwa sababu mambo kama haya.
Huyo mtu mmoja hawezi kunikosesha ugali wangu mimi. Ndugu kamanda, yaani hilo usio na wasiwasi, nitaifanyia kazi kama mwenyekiti. Kuwa na amani kabisa, kamwe sitalifumbia macho. Sitalifumbia macho na sheria itafuata mkondo wake.
Swala.
Kuanzia dakika hii naenda kulifanyia kazi, majibu utayapata.
Basi sawa. Kwa sababu mimi kuna vijana, kuna mtu mmoja tumemkamata kutumiwa. Vijana wamempeleka kwa polisi. Wacha mimi nikalishughulikie swala.
Sawa, hamna shida. Huyu mzee anataka kuniharibia kijiji changu. Eh? Wananchi wangu wasiniamini kwa sababu yake. Haitowezekana kamwe.
Hali yangu iko mashakani, imetawala hofu, mwili unakosa amani. Eloi Eloi lama sabakitani, NZOTA tatizo NZOTA, wakunibariki ndo yeye ananilani, mjomba ni mama na mama takuwa nani? Ah, mbona una roho ya kishetani au NZOTA tatizo NZOTA, huruma yangu imenipoza roho nataka itoa, bora nilinde wende takuwa poa, mjomba wangu kafara nataka nitoa, binadamu hawana.
Kijana, zile nguo zako ambazo walichukua kiuchawi nimezirudisha ndani. Nilichokiona, kazi yangu ingekuwa ngumu endapo zile nguo wangekuwa nazo. Walikuwa na nafasi ya kufanya chochote na kukupokonya nyota yako ya NZOTA
NZOTA, NZOTA, NZOTA.
kupitia nyunzi za nguo ulizovaa, na ndio maana nikazivuta, zipo ndani.
Mzee Mzoo, asante sana mzee wangu.
Nilikuacha hapa Katika hawa njiwa wangu kuna mmoja mweupe, achana na huyu mweupe huyu hapa wale. Nilimfunga dawa hapa kwenye bawa lake. Vipi karuka?
Mimi ndio sijamuona, itakuwa karuka.
Kama karuka, kazi yetu tushamaliza. Maana kuna mambo nayaona yanaendelea. Naanza kuletewa wagambo, naanza kufanywa fitina katika kijiji, lakini nitaishi nao, sitaweza kukutupa. Na wote wanaojaribu kutufuatilia nitapiga bakola, nitaishi nao. Nishazipaka dawa, kavae tu.
Sawa sawa, nashukuru.
Naugulia kwa ndani maumivu yasiyopoa, mjomba wangu kafara nataka itoa, binadamu hawana maana.
Kilanga komo bayu kwako toto la bayu yowine mwankoto mwantupo kilebe.
We Zoe. Zoe. Hivi mwanangu wewe una akili kweli? Hebu chukua hilo fagio. Umefagia vizuri, umekwenda kuliweka hapo ndio ninapokaaga.
Sawa, nalitoa.
Alitoe sasa.
Mama, alafu nimekumbuka. Hivi unamkumbuka yule mkaka wangu nimesimama naye kule?
Mkaka gani?
Si yule alioniuliza kwa mzee Nzou? Mama, yule mkaka amekuwa chizi.
Kweli?
Amekuwa chizi. Kuna siku kuna marafiki zangu tunaondoka huko safari zetu. Kapita anakimbia, yupo na kibukta tu. Anapiga makelele.
Kafanya nini kijana wa watu? Afu mimi juzi nimemkuta anaondoka. Kwani alikuwa hajaondoka?
Hajaondoka, yuko tu anafanya kazi ya kukimbizana huko.
Jamani.
Anaomkimbiza haonekani.
Mungu wewe. Haya. Yule atakuwa chizi mpaka atakuwa chizi tena. Mpaka tuipate NZOTA.
Vipi?
Kwa mambo.
Safi mzima?
Mimi mzima.
Naona kumekucha kwenye mihangaiko.
Ndio hivyo kumekucha, niko kwenye harakati zangu hapa.
Kuna biashara gani leo?
Na mazaga yangu kama yote.
Mimi hivi sina hata issue navyo sana hivi bwana.
Kwa nini?
Niambie.
Ah, naye wenzangu vipi? Mbona pesa yangu imekaa kimya mpaka muda huu na imekaa muda mrefu na hata siku.
Ina maana Mary hajakupa?
Anipe wapi udugu wangu? Zaidi ya kuniona tu ananikimbia. Nikija pale kwenu akinisikia tu huyo anajificha ndani, anajifungia ndani.
Basi ndugu yangu tusameheane bure. Mimi mwanzo siku zote nimekaa na amani ya kutosha, najua Mary alishakupaga hela muda mrefu.
Hajanipa. Akiniona yule anakula kona.
Basi naomba nivumilie ili wiki. Ili wiki inaloanza ile nitakugea. Si unajua mwanzo nilikuwa nauguza.
Haya, jitahidi basi, si unajua tena hapa.
Haya, poa.
Haya.
Haya.
Sasa mheshimiwa, moja maako nisema hajafika.
Na mwenyewe anashangaa mpaka saa hizi. Mbona anadharau kiasi hicho?
Mimi naona kitu kimoja. Tukiwa kama dakika hizi, dakika 5, asipofika tunamtimbia kwa huko.
Ndio ukalili maneno yangu. Yule mzee mzee jeuri. Na sidhani kama atafika. Mimi nipo.
Hawa ndo wanadamu, wanadamu usoni wanacheka moyoni wanakutukana, wanapenda kukuona kutwa unalalama. Hawa ndo wanadamu.
Habari za saizi waheshimiwa.
Safi.
Salama, karibu.
Asanteni. Nimekuja kuitikia wito mheshimiwa mwenyekiti.
Nashukuru kuitika wito.
Sikiliza wewe mzee. Mimi nimepata taarifa zako kwamba upo kijijini muda mrefu tu hapa. Unajifanya mganga mganga, unatibu tibu watu, lakini huna unachokitibu.
Sana.
Mbaya zaidi, kama wewe mvamizi kwenye hichi kijiji. Yaani umekuja kijijini pasipo sheria. Yaani wewe uko kinyume na sheria. Unawezaje kuja kwenye kijiji changu ukajifanya mganga pasipo mimi mwenyekiti wako kujua? Mwenyekiti wa kijiji sijui chochote. Sijui uwepo wako. Najua tunasikia kuna mganga anatibu, kuna mganga anatibu, lakini sina nalolijua. Mbaya zaidi, unaweza kutibu vipi wakati hata leseni huna?
Hapo ndo kwenyewe. Kosa hilo mheshimiwa.
Tena kubwa. Sina taarifa naye mimi huyu.
Ndio.
Maana angekuwa na leseni mimi lazima ningejua. Maana angeniletea nikasaini.
Sawa sawa mwenyekiti. Alafu mzee, siku zote unapokwenda kijiji cha mtu lazima ufuate taratibu za pale. Wewe mmoja umeingia ingia tu hapa unafanya shughuli zako, si kutibu tibu watu, si unafanyaje? Maana yake wewe sio mganga. Wewe ni tapeli, pia ni mwizi.
Samahani mheshimiwa mwenyekiti na wajumbe waliokuwa hapa, naombeni mnipe nafasi ya kujieleza kidogo, nadhani mtanielewa.
Ungetaka nafasi ya kujielezea ungekuja mapema.
Sawa sawa.
Sio mpaka mimi nikuite. Yaani mimi ndo na shida na wewe, si ndio? Eh? Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Nakupa siku hizi 3 uwe ushaondoka na takataka zako hapa kijijini kwangu. Yeye umenielewa?
Kingine mwenyekiti, licha ya kumpa siku 3, huyu kashagharimu maisha ya watu. Kwa hiyo sasa sina chukuliaje hilo swala. Inabidi wajibike.
Sawa mheshimiwa mwenyekiti na kamati yako mliokaa kuamua mimi kuniondosha katika hiki kijiji. Hilo sio ombi, ni amri. Kwa hiyo mimi ninatoweka. Hizo siku 3 ulizosema mama yangu nyingi sana. Nitaondoka kesho, nitawachia mji wenu.
Mbona ameipokea kiwepesi sana?
Hiyo siku 3 ikifika hajaondoka, tutaenda kumuondoa sisi.
Lakini kingine ni washukuru kwa wema mlionifanyia na mapokezi mlionipokea katika mji wenu. Mungu awabariki.
Kile kiuno chake kama tukunya bongo ni tu.
Mzee ukiuno ngana ule mkongojo yake aloshika kitu gani?
Yaani kuna viumbe wa ajabu.
Kwanza amenishangaza. Kwa sababu yaani mpaka napata uoga hapo mwenyekiti. Kwa nini hili jambo nilimwambia ni kwamba siku 3 uondoke, lakini yeye kaipokea yani kwamba kama hana shaka.
Lakini mwenyekiti, unamwamini yule?
Mimi simwamini.
Bitu mfuatilie. Kinyume na hapo ya kutimiza huko kwake.
Tunaenda kwenye majukumu mengine.
Asante.
Sasa swala la mwenyekiti bora lifanyie kazi.
Haina shida.
Hivi kosa langu nini mie mpaka mnataka mimi niumie? Au na nyota ya kunguru kwa jiwe mnifukuzie? Nimekwepa moto mmetega shimo. Naziona mbingu na nyota, mwana kupandwa natafutwa na shoka, basi nipumzisheni nimechoka, kutanga na dunia nimechoka, nateseka na moyo minaogopa, eti damu yangu ndo kafara tosha, natetemeka mwili minaogopa, minaogopa.
We kijana, Kati yako wewe na njiwa nao walisha mtama, nani mwenye akili timamu?
Mimi mzee.
Afadhali hata hawa njiwa. We akili zako hazifanyi kazi. Umekuja hapa vizuri tu nikusaidie, lakini naona unazidi kuniongezea majukumu ya kazi. Na unajua fika watu wote wanakaa wanakuangalia wewe. Sasa naomba unisikilize. Umeona ulichokifanya huko njiani? Umeona kilichokutokea huko njiani? Umenipa kazi ya ziada ya kuifanya mpaka wewe unatoka unafika hapa. Sitaki huo ujinga ujirudie.
Mzee, nisamehe sana, nilienda hapo dukani kuangalia pocha.
Unatakiwa unatoa taarifa ili niwe nakupa kadawa. Ningekosa kuwepo nyumbani karibu na mikoba. Sitaki.
Sawa.
NZOTA, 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 oh, NZOTA, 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 ah, NZOTA, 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 ah, NZOTA, oh, NZOTA.
We Meli. Wewe.
Dada nini? Danjo lazima unipige kwa nguvu namna hiyo.
Hivi una matatizo kiasi gani? Usitaki kuniambia hela niliyokuachia juzi umpe Kitufe hujampa hela yake, si ndio?
Hela ulionipa ni ndogo, haitoshi Daenjo. Ulitaka mimi nifanyaje? Mimi simu yangu ilisema nikalipia simu yangu hiyo.
Uliniambia kama hela haitoshi wewe. Ulisema kama hela haitoshi, mimi napita kule naenda nadhalilishwa hivi hadharani, yaani nadhalilishwa kuhusu mimi 2000.
Nitampa akija.
Nitampa. Hiyo hela sio utamlipa wewe. Kwa sababu haiwezekani mimi nikatafute hela, nirudi hapa nikulishe, ninapika, unakula, unashiba, afu nakuachia za madeni ulipi. Hiyo hela ndugu yangu utailipa wewe.
Sawa, nitampa. Nipige hivi.
Usiniletee ushenzi katika hilo.
NZOTA, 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 oh, NZOTA, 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 ah, NZOTA, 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 ah, NZOTA, oh, NZOTA.
Mama!
Hivi kosa langu nini mie mpaka mnataka mimi niumie? Au na nyota ya kunguru kwa jiwe mnifukuzie? Nimekwepa moto mmetega shimo ntumbukie.
Njoo. Mtoto na nini?
Mwana kupandwa natafutwa na shoka, basi nipumzisheni, nimechoka kutanga na dunia, nimechoka nateseka na moyo, minaogopa eti damu yangu
Huyu atakuwa mapepo, tumpeleke kanisani.
Hapana dadangu, hapana. Tupeleke mzee mmoja tu, mzee mzoo.
Hii sio hali ya kawaida.
Sawa basi.
Hawa ndo wanadamu, wanadamu usoni wanacheka, moyoni wanakutukana, wanapenda kukuna kutwa unalalama. Hawa ndo wanadamu bana, sura imebeba wema, moyo umebeba rana. Hao ndo nguru mbili wanadamu, kwenye bahari ya damu chombo kimeenda mlama. E Mola niokoe mvuvi na karibia kuzama, kuzama. Hawana jema wenye mioyo ya ukatili, sita wanaweza kuifanya mbili, ili muradi tuwe ukatili. Yako furaha kuivuruga, ukikosa furaha kwa buruda. Mungu Baba nine yangu NZOTA.
Vijana wako wawe tayari kabisa, muda si mrefu mimi nakupitia hapo, tutaenda kumkamata yule mzee. Asiletee masala hata kijiji chetu.
Dada, dada.
Nini?
Angel, Angel ameanguka. Ipo kwa mtaalamu.
Angel ameanguka?
Hali yangu iko mashakani, imetawala hofu, mwili unakosa amani. Eloi Eloi lama sabakitani, NZOTA tatizo NZOTA, wakunibariki ndo yeye ananilani, mjomba ni mama na mama takuwa nani? Ah, mbona una roho ya kishetani au NZOTA tatizo.